Yammy, kwanza karibu sana sana Dodoma.
Asante.
Miami, angalia kamera kwanza huko.
Angalia kamera. Okay, last time wakati tunafanya press Dar es Salaam ulisema hii ni mara yako ya kwanza kufika Dodoma, si ndio? Eh? Na I think itakuwa mara yako ya kwanza pia kupanda train, si ndio?
Yes.
Okay, share na sisi experience.
Angalia kamera.
Ni raha sana, yani hakuna tofauti na ndege. Yes, kila kitu kipo vizuri, yani
Malizia, umelala sana.
nimelala.
Okay, sawa, umeenjoy lakini, si ndio?
Yeah, nimeenjoy sana.
Okay, sawa. Leo tunajiandaa na jambo letu ni kesho, si ndio? So far umejipangaje kwa ajili ya kuelekea kwa uzinduzi wa siku ya kesho?
Maandalizi ni makubwa sana. Kwa waliopokea mialiko nawaomba tu wakaribie kwa wingi kwa sababu tunaenda kuyafanya hapa ni mambo makubwa.
Okay. Ni vile ambavyo umepania, kwa sababu nakumbuka kwenye press Mwijaku alisema kwamba umelipwa mpunga mrefu sana. Umesema haiwezekani kwa sababu jamaa wamenitoa Dar es Salaam wameniita Dodoma na ndo mara ya kwanza. Ndio umepania kiasi hicho?
Yes, unajua mtu kawekeza pesa yake, kwa hiyo huwezi kuja ukapanga kumharibia.
Okay.
Yes.
Umeonaje mazingira ya apartment?
Pazuri sana. Hapa pia maeneo yake mazuri, yametulia.
Ni mara ya kwanza kufanya show Dodoma?
Ndio.
Na ndio festival kuja?
Hapana, hatujakuja Dodoma.
Okay, sogea kidogo
Hiki kitu nahisi kinazingua roja hicho. So kina nani?
unajua.
Dodoma hatujafanya Nandy Festival.
Okay.
Aya, sawa.
Umeshamaliza? Ano, mimi swali langu mmoja, Yammy. Uko mwenyewe. Sawa?
Nipo na meneja wangu.
Mbosso kwa?
Wewe naye niache. Jana si nimekujibu.
Mimi hujanijibu.
Niache bwana.
Sasa mbona unakimbia tena kamera?
Ah.
Unaona?
Umeikataa.
Njoo, njoo, njoo.
Sasa
Unaona?
Sikia, angalia kamera.
Wameuliza hao hapo, wameuliza mbona tumuoni Mbosso? Hebu wajibu basi dada zako wanaokuangalia hapo.
muongo hawajauliza.
Eti hamjauliza? Unaona?
Unauliza.
Mimi wameniambia.
Sijui mimi.
Haiwezekani apartment nzuri kama hizi ulale peke yako.
Na wakati mpenzi wako anamwacha wapi?
Sio mpenzi wangu wewe koma.
Eh?
Sio mpenzi wangu bwana.
Yaani apartment hizi kweli, yani kitanda kikubwa hivi ulale peke yako kweli Yammy?
Sasa nilale na nani?
Eh? Sina shemu lake Mbosso.
Sio bwana, hebu niacheni.
Okay, Yammy, tuambie kidogo umetazama apartment kwanza kwa nje, mazingira umeonaje?
Ya, mazingira ni mazuri, apartment ni nzuri sana, zinavutia, zinapendeza. Pametulia yani.
Okay. Sawa, ukiangalia jinsi ambavyo investment iliyofanyika hapa, pengine inakupa idea na wewe hata siku moja uingie kwenye biashara kama hii labda.
Yes, why not?
Haya ambayo umelipwa hela nyingi sana, milioni 50.
Au ni surprise hujawahi kuwa?
Watu wameuliza mtandaoni, Mwijaku kasema umelipwa milioni 50. Yeah, rate zako ziko juu sana.
Okay.
Ni kweli?
Ni kweli?
Kweli.
Umelipwa milioni 50.
Sasa okay, hiyo ni ndio rate yako au ni hiyo wameamua kukufanyia hivyo, labda yako zaidi au ni
Yes, ndo rate yangu.
rate yako unafanya show kwa milioni 50?
Yes.
Wow. Na labda kwako kunafunga mwaka sasa hivi, umejipangaje kumaliza mwaka na labda upande wa shows?
Ah? Hebu rudia tena swali lako.
Rate ni milioni 50, tuko mwishoni mwa mwaka na kwenye mwaka mwishoni ndio waga show nyingi zinafanyika. Kwako umejipanga vipi? Labda kuna sehemu unaenda kufanya show nje na nini?
Yeah, show zipo nyingi sana. Mi naona, nadhani tu nyinyi mtaona.
Okay.
Show zipo nyingi.
Sawa, I think pia mkurugenzi angeongea kidogo, sio mbaya. Najua Watanzania wanatamani sana. Sawa, najua uzinduzi ni kesho, lakini pia kwa briefing kidogo, umetumia muda gani mpaka kufikisha kitu kikubwa kama hiki? Unajua tukati tumefika hapa tumeingia vyumbani huku tukasema dai bana, jamaa amejipanga.
Hii project yetu tulianza tokea mwaka jana 2023, ulikuwa mwezi wa 6, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa sababu imekuwa ni bahati sana kwangu. Watu wengi kitu ambacho hawakithamini ni muda, lakini kwangu nimekuwa tofauti.
Okay.
Nathamini sana muda kwa sababu muda ni kitu ambacho huwezi kununua popote. Kwa hiyo kwenye maisha yangu kimekuwa ni kitu ambacho nakijali sana. Kwa hiyo nimetumia muda wangu vizuri tokea mwaka jana mwezi wa 6 mpaka mwaka huu tunaenda kufungua kwa kishindo tukiwa na msanii mkubwa namba 1 ambaye ana trend sasa hivi kwenye Instagram na mitandao yote ya kijamii. Yaani ni msanii mkubwa, ndio maana tumemwalika sisi LC Luxury Apartment.
Okay.
Mbali ya ukubwa wa Yammy, kitu kingine ambacho nimeona yuko Mwijaku, umemtaja pia Masoud Kipanya, si ndio?
Karibu sana.
Tuambie ni nini ambacho kimesababisha mlete Mwijaku hapa na Masoud?
Mwijaku kwanza ana ushawishi. Ni mtu ambaye Hakuna mtu asiyejua kwamba ana ushawishi mkubwa. Ana ushawishi mkubwa na anajua kazi yake. Hicho cha kwanza. Lakini Masudi Kipanya mimi ni brother wangu. Na sisi kama Chidiaka Real Estate tulichukua muda tukamteua kuwa mshauri mkuu wa kampuni ya Chidiaka Real Estate.
Okay.
Hata hapa tulipofikia sisi ni kwa sababu matunda na mawazo yake mema ambayo ametufanya tumefika hapa hivi leo.
Okay, sawa. Ulikuwa unajua Varangati ambapo lipo Masudi na Mwijaku, umetumia ushawishi gani kuwashawishi kuwakutanisha wale? Kwa sababu unajua kuna sehemu walipishana hivi.
Sijawakutanisha. Wakati naanza maisha na Masudi sikuwahi kujua kama wanaweza wakafikia huko. Kwa hiyo hayo ni maisha yao binafsi. Sawa, mimi nitafanya kazi na Mwijaku, nitafanya kazi na Masudi, kila mtu na wakati wao. Kwenye maisha yao mimi siwezi kuingia kwa sababu sio lengo langu wala sio lengo la kampuni.
Sawa, Masudi ni mshauri.
Sawa.
Maana yake ni kwamba hata wakati unawalika kina Yami pia kuna ushauri amesema yes anafaa. Wakati umempelekea wazo la kumleta Mwijaku, yeye alitoa comment gani?
Ndio maana yupo Mwijaku anafanya kazi.
Ndio tunataka tusikie ulipomwambia kwamba bwana Mwijaku anakuja hapa.
Maana yake kama Mwijaku yupo alilizia awepo mshauri mkuu wa kampuni.
Okay. Masudi atakuwepo pia lakini.
Atakuwepo ndio.
Atakuwepo kwenye uzinduzi eh?
Atakuwepo.
Utakuwa mtu wa kwanza kuwakutanisha bwana, angalia vipi.
Asante sana.
Kwa hauoni kwamba unaweza ukatumika kama daraja ya
Asante sana.
Masuluhisho.
kuwasuluhisha, kuwapatanisha wawili hao, kwa sababu
Yeah.
Mungu akijalia itakuwa heri.
Umepanga au ndio umeambiwa sasa hivi?
umepa
Tunaomba kama Mungu atajalia itakuwa heri.
Lilikuja kwenye akili yako lakini hilo wazo.
Hapana. Likija kama Mungu atajalia itakuwa heri zaidi.
Na wala wao hawakugusia wakati unamwalika Mwijaku labda kusema.
Hapana, hapana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mtu ambaye hapajui Dodoma na kwa sababu hii taarifa inaenda mbali sana. Anataka kufahamu hizi apartment ziko wapi. Dodoma unajua ni kubwa sasa hivi eh? Jaribu kumpa location na maelezo mengine yote kuhusiana na apartment.
Hizi sawa. Hizi apartment ziko Ilazo Extension, njia ya mwelekeo barabara ya kwenda kwa Waziri Mkuu.
Yeah.
Ukifika Chris Corner kuna barabara mpya inatengenezwa ya lami. Kwa hiyo hata sisi nyumba zetu zitakuwa kwenye muonekano wa barabara ya lami. Kwa hiyo ukifika tu hapo ukiuliza LC Luxury Apartment, maana bango ni kubwa, hata nyinyi mnaona waandishi wa habari.
Okay.
Yeah.
Sawa, la mwisho kwako.
Lakini nimeambiwa wakati nafika hapa Dodoma, nimeambiwa apartment ambazo ni too expensive ni hizi. Hem, tuthibitishe hili.
Ni kweli kabisa, kwa sababu hata nyinyi mkiingia ndani mtaona mazingira. Tumejitahidi sana, yaani kuanzia muonekano wa nje, muonekano wa ndani, hatujadanganya.
Okay.
Yeah. Yaani kama ni hela tumeitumia vizuri.
Sawa, kwa mtu ambaye anataka kuja hapa labda yuko mbali au anatoka mkoani, anatoka Dodoma, Singida, Dar es Salaam, iko karibu na anataka ajipange aje kufikia hapa.
Yeah.
Labda rate zake zikoje?
Tunaanzia rate za sisi hapa tunapangisha kwa dola kuanzia dola 60 mpaka 150 kwa siku moja.
Kwa muda gani? Dola 60.
Yeah.
Nini anapata yani offer yani?
Hapa tuna sauna, tuna swimming pool, lakini tuna breakfast
Tayari zishaanza kufanya kazi?
tayari, ndio, na tayari ziko booking zote zimejaa.
Oh, really?
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. Ni ziko hapa tu au yani I mean ni Dodoma tu au mikoa mingine labda Dar, Arusha, Mwanza, majiji pia una estate zako huko?
Sisi tuko Dodoma, lakini Mungu akitujalia, kwa sababu kama nilivyosema, naomba nirudie kauli yangu, mimi najali sana muda. Nitautumia muda wangu vizuri kuinvest, sio Dodoma tu. Mungu akinijalia hata Dar es Salaam, wapi na mikoa mingine, nitatengeneza kitu kizuri zaidi, maana baada ya hizi tutanyanyuka sasa kuanza kutengeneza magorofa.
Okay, sawa.
Ni imani yangu.
Mwambie neno moja Yami kidogo hapa wakati. Yami, hebu kaa vizuri.
Lakini Ali, kabla hujamaliza, jana kwenye press Ali, jana kwenye press Mwijaku kuna kitu alizungumza.
Subiri
Kuna apartment zinasemekana Dar es Salaam ziliwahi kununuliwa na Diamond Platinumz.
Gorofa sio nani hoteli I mean sio hapa.
Gorofa I think, lakini pia at the end of the day Diamond alishindwa kuzichukua zile kutokana na gharama. Inasemekana kwamba ile gorofa umenunua wewe kwa mujibu wa Mwijaku.
Usiseme gorofa, sema hoteli.
Em tuthibitishie hilo, Mwijaku amesema ukweli au ametuongopea?
Tusubirie muda utasema.
Ile hoteli iko sehemu gani?
Naam?
Ile hoteli ile iko sehemu gani ile?
Tusubirie muda utasema.
Au unaweza ukatudokeza tu.
Tusubirie muda utasema.
Yule. Sawa, mwambie neno moja Yami hapa kidogo ndo.
Yami, karibu sana. Hii ndo LC Luxury Apartment na mimi ndo mkurugenzi. Karibu sana, tutakuwa na wewe, tutakushika mkono. Sio utaishia tu kuimba kwenye event yetu, lakini tutajitahidi kuhakikisha tunakusupport katika kazi yako, kwa sababu kazi yako ni nzuri na inaonekana. Yeah.
Wewe una lolote kwa mkurugenzi?
Jina nani tuambie pia mkurugenzi.
Mimi naitwa Lawrence Chidiaka, Lawrence Peter Chidiaka au Chidiaka Real Estate. Na kwa nini tumeiitia hii LC Luxury Apartment? LC ina maana ya Lawrence S ina maana ya Chidiaka. Okay, ili tuwarahisishie watu. Yeah.